HASHEEM IBWE, Under 17.
Mimi wewe. Juzi jana leo.
Mambo vipi?
Shwari.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema kaka.
Bwana, tumekuja kuipokea timu ya taifa baada ya kufanikiwa kufuzu AFCON kule nchini Ivory Coast. Kwa namna ambavyo timu imecheza, kitu gani ambacho unaweza kusema under 17?
Nimesikia raha. Nafikiri raha ambayo nimeipata mimi kaipata kila Mtanzania, na ukizingatia kwamba kuna mimi na maafisa habari wenzangu wengine ambao bahati mbaya wamechelea kufika kutokana na majukumu mengine. Tulikuwa kwenye kampeni na afisa habari wa TFF Ndimbo. Tumepiga harambee sana kukamilisha hili jambo ili liwe, alhamdulillah limekuwa. Kwa hiyo nafikiri pale ambako unapanda kwa tabu ili uone kwamba unaweza kuvuna nini na ukaja kweli ukavuna mavuno mazuri, ni kitu pekee ambacho kinakufanya usikie raha kuliko raha yenyewe. Kwa hiyo we are very proud of our team. Tumeenjoy kuiona timu yetu ikiwa inafuzu kwenye michuano hii ya AFCON. Nafikiri ni mwanzo mzuri, tuko comfortable sana. Kwangu nimeenjoy kuiona timu yangu ya taifa ikifanya ambacho imetufanyia hivi.
Nataka uzungumzie tactical, maana wewe ni mtu ambaye unajua sana boli.
Tactically,
Unajua sana boli. Kwa namna ambavyo tulicheza jana inaonekana hatukupossess sana, lakini tulikuwa na lengo moja kumaanisha tupate point, alama moja.
kuna mapigo, kuna wakati inabidi ushindi usiwe na maana mbele ya amani. Tumike wanangu, tulichokuwa nacho mkononi kinafaa sisi kwenda Kaanani kwenye nchi ya ahadi. Sasa kwa nini tukakichezee shere ili hali tunaweza tukakilinda na kikatuvusha? Ndio kitu ambacho kilikuwa kimetumika hapa. Lakini pia credits zinarudi kwa mwalimu. Mwalimu, inawezekana kuna watu wengi walimshangaa kwa vile ambavyo alipanga timu. Hata aina ya majina ambayo aliyaita akaenda nayo Algeria na kile ambacho wameenda kukifanya kule na kikosi ambacho kilicheza na namna ambavyo alitwist baadhi ya nafasi za watu kwenye hiyo mechi. Ilikuwa ni surprise kwetu wote, lakini mwisho wa siku ameprove kwetu kwamba yeye ni mwalimu na ni mwalimu wa daraja gani na kwa nini anastahili kufundisha timu ya taifa. Nova amecheza nafasi ambayo hatujazoea kumuona akicheza sana. Mnoga tumemuona akicheza nafasi ambayo hatujazoea kumuona anacheza sana. Tumeona timu inaanza na striker wa nguvu nyingi kama Mzize. Kibu, nimeona watu wanaandika kwamba wale waliokuwa wanamtukana, waliokuwa wanamdhihaki ni muda wa kumuomba radhi.
Wamombe radhi.
Ni kwa sababu mwalimu amebadilisha hicho kitu, kimekuwa ni kitu kizuri. Baka fantastic kwenye backline yeye na Nondo. Beno alikuwa superb golini. Dickson Job nafikiri alikuwa anaangalia angalia kidogo CD zangu wakati nacheza upande huu wa kulia ulinzi, amefanya kazi yake vizuri sana. To me, mwalimu akiwa anafanya kitu kama hicho na timu ikapata tija ambayo inatakiwa kupatikana, that guy is a professional. Kwa hiyo mimi nimeenjoy kuona walivyocheza vile.
Ndio, mimi nikitazama kile kikosi naona kwamba tunaweza tukaenda kufanya kitu kule nchini Ivory Coast kwa namna ambavyo vijana wengi wapo na namna ambavyo wanacheza, kama umesema wakina Mnoga, ukiangalia wakina Nova, kina Job, wakina Mzize. Yaani kuna lika fulani ambao wakina Bajana, yani wadogo alafu wanapiga sana kazi. Wewe unaona nini?
Kikosi chetu kwa asilimia kubwa kina wachezaji ambao ni wa umri mdogo. Fanya evaluation kwa wachezaji ambao wamecheza jana, tulikuwa tunahitaji wachezaji wachache ambao wako active wenye experience, lakini pia tulikuwa tunahitaji watu ambao wako energetic muda wote, wana nguvu muda wote, wamechangamka. Tukikaba tunakaba, tukishambulia tunashambulia, tukihold tunahold, tukienda tunaenda. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinajaribu kutengenezwa sana. Kinachofurahisha ni kuona tuna timu ambayo ni cream, ambayo inaweza kuendelea kutengenezwa ikawa nzuri zaidi ya wachezaji ambao umri wao ni margin ya miaka 23 kuja chini. Ukiwa na aina hiyo ya timu na ikajielewa ikajua inataka nini, na ukawa na kocha ambaye anaweza kuwa utilize, kuwatumia vizuri hawa wachezaji kama alivyofanya Amrouche jana, sidhani kama kuna kitu kingine ambacho tunakihitaji zaidi ya hicho. Kwa hiyo kwangu mimi kuwa na level hiyo ya wachezaji wenye talents za hali ya juu, lakini pia umri wao ni mdogo, wakiwa wana nguvu, wamechangamka, wako sawa sawa, waje hata Ivory Coast wenyewe.
HASHEEM IBWE, timu yetu ya taifa kutoka hapa Tanzania kwenda Algeria kucheza na kuweza kupata sare mbele ya kikosi cha Algeria, kinatoa ishara gani kwenye mpira wetu, soka letu hasa la Tanzania?
Kwamba ni kweli kwanza tuna ligi namba 5 kwa ubora duniani, ni kweli. Yani hilo hata sipwesi jicho, na very very soon, very very soon tunakuwa na ligi namba 3 na tutafika kuwa kwenye level ya ligi namba 1. Tutachuana nao hapo. Yani tunaweza pale kwenye namba 1 tukakaa wawili mpaka watatu, wataamua wao sasa. Wa kwanza nani, wa pili nani, wa tatu nani. Lakini tutafika pale. Ni proof kwamba ligi yetu kwanza inafanya vizuri, ina wachezaji wazuri. Ni proof kwamba tuna wachezaji wengi wazawa ambao wako kwenye kiwango kizuri, lakini ni proof kwamba Tanzania tuna vipaji vingi nje huko ambavyo bado hatuja Hatujaving'amua, pengine hatujaamua vije hapa, na hivi vichache ambavyo tumevipata vimekuja kwenye timu yetu ya taifa kama hivi, wametuonyesha kwamba walikuwa tuna miss kitu gani na tunapaswa kupata kitu gani. Mnoga ni miongoni mwao, Ben Starkie wakati ule, kuna wachezaji wengine wengi ambao wanacheza nje. Kuna mwingine anacheza ligi ya Marekani, MLS, sio? Anaitwa Ben Kamungo, sio? Hey, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni wakati wa kuwarudisha wachezaji, kuwaleta huku waje kuongeza nguvu, na hasa ukizingatia kwamba ni wachezaji wadogo ambao wako kwenye level kubwa ya kucheza mpira wa kulipwa.
Hapo hapo comment yako kwa Kevin John kama kastaki hivi. Maanake watu walitarajia wamuone anacheza KRC Genk, lakini watu kama kina Mzize wanaweza kupata nafasi. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa Kevin John?
Kevin John Mbappe, Kevin ni mchezaji mzuri na hayuko pale aliko kwa bahati mbaya. Tujue kwamba wachezaji wetu kuna wakati huwa inatokea ipo hivyo, yaani kuna wakati hata uwe bora kiasi gani, kuna muda wa kurudi gereji ufanye refuel ili urudi kuwa kwenye kiwango chako sawa. Mimi ni muumini wa vijana. Ukiniambia nitakwambia kuna wachezaji ambao natamani kuwaona national team, natamani kwa umri wao, hata kama hawatacheza waende waka observe, kwa sababu ili uwe na mtu ambaye amekomaa baadaye wa kumsaidia ni lazima ajifunze kwa kuona, apate uzoefu kwa kucheza, baadaye aje akubebe, ili hao ambao wapo wakishaondoka, pengo ili kuliziba sio gumu kama kuanza moja. Kwa mfano sisi Azam Football Club tuna Lusajo Mwaikenda, sawa, ni kijana mdogo ambaye mimi natamani kumuona yuko pale. Young Africans wenzetu wao wana Dickson Job yuko kwenye kiwango kizuri, maanake ana perform na timu yake ngazi ya klabu, anastahili kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa kama alivyoenda na Clement Mzize. Ukija labda Simba Sports, nilidhani unakuwa na wachezaji kama kina Ali Salim, sawa, kwa sababu ameonyesha. Mchezaji gani mwingine mdogo? Young Africans pia wana Kibabage kama ambavyo sisi tuna Abdul Suleiman Sopu, umenielewa eh?
Simba na Duchu. Kibwana Shomari.
Kibwana, aina hiyo ya wachezaji. Kevin John pia ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi huwa nazungumza naye sana. Kwanza nazungumza naye, lakini pia natamani kumuona kwa level ambayo amefika by professional. Alipaswa kuwa hata kwenye bench ana warm, anaangalia, lakini amekuwa akiitwa hivyo mara zote. This time around hatujui ni kitu gani kimekwamisha mwalimu kumuona na kumuita kwenye timu yake. Naamini kwamba kama angekuwa yuko form, yuko sawa sawa, mwalimu angekuwa na room pia ya kumuita, hata kama asingecheza, angekula mkeka pale akaangalia akajua kumbe kucheza 19 Mei ndo mambo yenyewe hivi. Next time anakuwa yuko sawa, akirudi haanzi from scratch, anaanza from the experience.
HASHEEM IBWE, mimi na swali kidogo. Watanzania tumekuwa na kasumba ambayo haipendezi sana kwa timu yetu ya taifa. Kisha maliza mchezo naanza makundi mbalimbali kuanza kubaguana kwa hizi timu zetu kubwa za Simba na Yanga, huyu wa kwetu kafanya hivi, huyu wa kwetu kafanya hivi. Tufanye nini ili tuondoke katika huo mtazamo ambao mimi kiukweli huwa sivutiwi nao?
Na sisi wa kwetu Bajana na Sopu walikuwepo kwenye kikosi kilichofuzu jana. Mimi sipendi kuwa categorize wachezaji kwa hasa wa timu ya taifa kwa klabu ambazo wanatoka. Of course kama klabu lazima usikie raha kuona kama labda pengine mchezaji wako alihusika kwenye kutengeneza goli au alifunga au alikuwa na mchezaji mzuri. Unajaribu kuwaza pengine kwa performance ya Nova jana, waajiri wake wapya Shakhtar Donetsk wana raha kiasi gani kumuona hivyo. Timu imefuzu, alafu alikuwa top performer kwa timu yake kwenye mchezo. Walikuwa wanasikia raha, lakini sio kitu sawa sana. Ni swala la kwamba ni timu ya taifa imefanya, sisi tumefurahi. Ndio wakati pekee ambao hatupigani vidole kwenye macho, ndio wakati pekee tunakuwa pamoja, tunazungumza kitu kimoja, tunauzungumza mpira ambao unahusu timu moja kwa utulivu. Sasa tena kwenye timu ya taifa nako tuanze kucharuana tena, inakuwa heka heka fil balaa. Lakini kwangu mimi sidhani kama ni jambo zuri kwa categorize wachezaji wa timu ya taifa kutokana na klabu ambazo wanatoka.